Tunafanyaje? Mimi nakusikilizia wewe hapo baba.
Kijana, unaendekeza mapenzi. Nimekwambia huyo jini muue, hujamuua. Sasa huyo jini anaweza katuua sisi wawili, kati ya wewe au mimi.
Neno onyo nimeliongea sana na nazidi kuliongea. Nakupa onyo binti, angalia usinishike pabaya, nitakumaliza.
Yeah. Huyo. Sasa hiyo ndo sehemu yako pekee ya kuishi kuanzia leo mpaka pale nitakapoamua kukuachia huru.
Nimeshamaliza kazi yangu ya kumchukua Tujei. Vipi wewe kwa Roki? Umeshaweza? Hongera kwa kazi yako ya kumalizana na Tujei. Sawa, acha mimi nikamalizane na Roki. Inaonekana mwenzetu amenasa kwa Father Genge, maana yule ana uchawi chawi sana. Maana hapa nimetoka kummaliza babu yake. Inabidi ukafuatilia swala la Roki, alafu twende wote kwa pamoja tukamalizane na Father Genge. Hilo ni dogo tu, nafikiri tutamweza. Kuwa makini kwenye hilo. Asante.
Samahani blaza kwa usumbufu na pia samahani kwa kupotezea muda wako. Nimekuona unaingia dukani hapo, nimeona nikuite, kuna kitu tunataka tuzungumze. Ndio. Licha ya kukuita hapa blaza, mimi najua tulikukosea sana. Kuna vitu ambavyo tulikufanyia sio sawa. Sisi ni vijana na mimi tulikukosea sana. Lakini leo tumekuita hapa kwa ajili ya kuomba msamaha blaza.
Kama tulivyokuelekeza blaza, tumekosea sana, we mbavu sana blaza. Si wadogo zako huko, kama tumekosea tusamee blaza.
Nashukuru kwamba mmejitambua wadogo zangu, kwa sababu kitu mlichokuwa mnakifanya kiukweli mlikuwa mnanivunjia heshima.
Ndio blaza.
Mimi sikuwachukulia hatua kwa sababu nilikuwa ninajua, ndio maana niliwaacha nyie mkajifanya wajanja.
Kweli.
Yani kiukweli kitendo mlichokuwa mnakifanya mlinikosea sana heshima, mlivuka mipaka, lakini kwa sababu mmekuja kuomba msamaha, mimi sina shida. Sina shida, nimewasamehe wadogo zangu. Lakini pia nawasihi muendelee kuwa vijana wazuri, muache tabia kama hizo.
Ndio blaza. Tunashukuru kwa kutusikiliza. Asante sana blaza. Tusamee sana kama tulivyokuelekeza wadogo zako. Tumekosea, tusamee.
Kwa hiyo hapa naomba tuiname tuombe tu kwa sababu mmefanya jambo jema sana.
Ushaokoka?
Hamna, ni kumshukuru tu Mungu.
Blaza. Blaza ndo kwa konzilia kunipiga.
Inauma.
Blaza, blaza, blaza bigi we.
Inauma sana mdogo wangu.
Blaza bigi.
Oa, sikia sasa.
Pole.
Pole sana mdogo wangu. Sasa sikia hapo, unakumbuka siku ile uliniumiza sana hapo, ni nakutania tu kwa sababu
Blaza bigi. Sema ile siku na mimi niligotea.
umeona?
Kivuli cha kisasi.
Kitabu chako kitakatifu Biblia, kwamba wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na wewe ndio mwalimu wangu, wewe ndio kiongozi wangu. Ninakutegemea wewe katika maisha yangu, sina ninayemtegemea zaidi yako. Na wewe ndio mfalme wa mbingu na ardhi, wewe ndio uliyeumba kila kitu ulimwenguni. Ee Mwenyezi Mungu, ninaamini kwamba wewe ndio Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Basi ukawe mwanzo na mwisho katika maisha yangu, na hakuna lolote baya ambalo litatokea katika maisha yangu. Ninaomba na kuamini, amen. Aliporo shindwa kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka shetani, ushindwe, ushindwe in the name of Jesus. Na kuteketeza, angamia kwa jina la Mwampo, kwa damu ya Yesu. Fire, toka, toka shetani, toka kwa damu ya Yesu. Na kukemea, hauna mamlaka, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga kama nge na nyoka. Toka, fire, fire, kwa jina la Mwampo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, na kupiga na babia ya upako, na kupiga na upako, na kupiga na upako. Toka, toka kwa jina la Yesu. Kanyaga, toka katika jina la Yesu.
We! Mimi wala sio jini mchafu. Mimi wala sio pepo.
Alo, yani Cheusi, simu zangu nakupigia tangia jioni upokei simu. Yaani mwenzako nimechanganyikiwa. Hela zote ulizochukua kwa Roki alizokurudishia zimepotea, kadi za benki. Yaani nashindwa kuelewa mwenzako, nakupigia simu upokei. Kwa nini lakini? We nani? Polisi? Kwa hiyo ina maana Cheusi amekamatwa. Mama, lo. Kesho unakuja? Ay, basi sawa mama. Okay, sawa. Nitafika hapo asubuhi kuja kupokea. Nazidi kuchanganyikiwa. Hela zimepotea, mfanyakazi wangu naye kakamatwa.
Naomba ukae kimya. Unafikiri mimi ni pepo mchafu? Au unafikiri mimi ni jini mchafu? Wewe ndo mchafu Roki. Unakumbuka siku nilivyokuwa mbele yako hapa? Unaikumbuka hiyo siku?
Fiona, nakumbuka Fiona. Lakini Fiona, ule ulikuwa ni ujana tu, sio tabia yangu Fiona. Naomba unisamee. Naomba unisamee kwa unyama ambao nilikufanyia. Naomba unisamee kwa yote mabaya ambayo nilikufanyia. Najua ulinipenda sana Fiona, lakini sikuona upendo wako. Sikuona thamani ambayo umenipa kwenye maisha yako Fiona. Ulinipa upendo nikakupa ubaya. Ulinipa imani nikakupa maumivu Fiona. Naomba nisamee Fiona.
Ili upate kusamehewa, inabidi uende kukiri makosa yako kwa ulimwengu mzima. La sivyo, sitoacha kukufuatilia. Na temu ya mwisho nitakuja kukupoteza kabisa. Usifikiri mimi baba yake na Biblia. Unisikia vizuri wewe? Hiyo Biblia yako haiwezi kanidhuru mimi, wala haiwezi kunizuia mimi kufanya chochote juu yako wewe. Wanisikia vizuri? Hili ni onyo la mwisho. Nenda ukatubu.
La sivyo mimi na wewe bado tujamaliza.
Fire! Fire!
Ndio mkuu.
Bado tunafuatana huku.
Samahani kiongozi kwa kufika moja kwa moja mpaka hapa nyumbani.
Unataka mambo yetu yakae hadharani, si ndio?
Hapana, lakini nimepata taarifa mpya, ndio maana nimekuja moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Nimepata taarifa kwamba yule mama yule aliyekuwa akiendesha genge la wauza madawa ya kulevya siku hizi mbili tatu atakuwepo hapa nchini. Kwa hiyo ndio maana baada ya kupata taarifa hiyo nimekuja moja kwa moja hapa mkuu wangu.
Yaani anatakiwa siku hiyo atakayofika akamatwe siku hiyo hiyo.
Sawa.
Uandae kikosi.
Sawa.
Yaani kafanye kazi, akamatwe siku hiyo hiyo. Umenielewa?
Kwa ajili ya project hiyo. Kwa hiyo tutamsubiri na taarifa tunazo uzuri, taarifa zinakuja, tutapokea taarifa. Kwa hiyo tutajua atafika muda gani, tutahakikisha tunamkamata mkuu.
Inatakiwa kazi ifanyike.
Lakini tunamaliza kufanya maombi, nashangaa namuona ule jini pembeni yangu. Imagine pastor. Nikachukua Biblia nikaanza kumkemea. Nimemkemea sana. Nimemkemea katika roho na kweli kama ambavyo ulivyonifundisha. Lakini cha ajabu, baada ya kuteketea akaanza kucheka. Na cha kushangaza zaidi, ananipa masharti ambayo ni magumu mimi kuyafanya.
Nachokiona hapa, hilo sio jini, bali ni roho ambayo inakufuatilia. Cha msingi sasa, unabidi uende kwao ukaombe msamaha. Msamaha ni kitu ambacho Kristo Yesu ametuagiza kama waumini tukiishi hapa duniani. Yeye mwenyewe kasema tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo sasa unabidi uende kwao ukaombe msamaha ili apate kuridhika. Kwa hiyo hii hali itakata tena, ataacha kufuatilia. Sawa?
Sasa nikienda huko si ndio kama najipeleka gerezani pastor?
Vipi mdogo wangu?
Poa tu brother, ni aje?
Safi. Uko poa?
Niko poa brother.
Mdogo wangu, unapenda sana kukaa kijiweni. Kila nikipita hapa na kukuta hapa, kila muda nikipita na kukuta.
Sio kwamba napenda kukaa kijiweni brother. Ni mishe tu za mjini, nimezunguka sana hapa mjini kutafuta ajira. Kusoma nimesoma, vyeti ninavyo, lakini sina kazi. Inabidi nijiajiri tu hata kwa kubeti.
Jichanganye mtaani mdogo wangu, kuna vijana wenzako mtaani, kuna kuendesha pikipiki, bodaboda, wewe si unaweza mdogo wangu. Unapokaa hivi kijiweni kila muda utaingia kwenye vishawishi mdogo wangu.
Ni kweli kaka, ila sema tu kama unavyojua familia yangu hatuna nini. Nitapataje hata hiyo bodaboda sasa?
Unapata mdogo wangu, kuna watu, wewe jichanganye mtaani, usipende kukaa hapa peke yako. Alafu unaona kama hapo unakaa peke yako. Jichanganye mtaani, ongea na watu vizuri, ongea na vijana wenzako.
Maana yake naweza nikaenda pale, ndugu zake wakaita polisi, nikakamatwa kwa kosa la ubakaji.
Hapana, sio hivyo. Tushafanya toba, ushamkiri Kristo kwa Bwana Yesu, kwa Mwokozi wa maisha yako. Kwa sasa haipaswi kuogopa kwa sababu una Kristo ndani yako. Kwa roho ya Kristo ndio itakusaidia kuongea, sio wewe ambaye unataka kuongea. Sawa? Usiwe na woga. Sisi wenye nguvu hatuogopi. Sawa? Kama hautaweza kwenda mwenyewe, kama utashindwa kwenda mwenyewe, basi mimi nitakusindikiza.
Sawa mtumishi, basi mimi nitafikiria hilo.
Hamna haja kufikiria. Msamaha ni kitu cha muhimu sana katika Wakristo. Kwa ili upate kuishi maisha hapa duniani, kitu cha kwanza pia lazima usamehe.
Dada, ifikie sehemu basi upumzishe nafsi yako. Maana kuona kama vile unahangaika. Mimi sipendi kuona hivyo dadangu.
Hongera kwa kazi nzuri uliyoifanya afande.
Asante.
Natumai nilipokupa taarifa ya kuhusu kifo cha dadake na Chioma, ulimfuata Chioma na kumhoji. Japokuwa alikupa ushirikiano ila sio sana. Ila nimefurahi Roki kakuonyesha ushirikiano zaidi. Sasa kazi iliyobaki ni moja tu, kuhakikisha umemkamata Cheusi, mamake Chioma, lakini pia na Chioma.
Sawa, lakini Cheusi nishamkamata tayari. Cheusi nishamkamata tayari na ile gari yupo kituo cha polisi. Sema tu pesa ndo sikufanikiwa kumkuta nazo.
Rajabu mdogo wangu, na kiasi kidogo cha pesa.
Pesa.
Yeah. Ni kama $5,000. Pia kuna kadi ya benki. Sasa umeshakuwa mtu mzima, inatakiwa uanze kujitegemea.
Asante sana dadangu.
Naomba ukaifanyie kitu cha maana hiyo pesa. Kama una akili utamsaidia hata mama.
Nashukuru sana dadangu. Asante kwa msaada wako.
Asante, mi nashukuru sana. Umenisaidia sana, umenisaidia, upelelezi wangu umekamilika kwa muda mfupi sana. Na hii imeniongezea nafasi ya kupandishwa cheo kazini. Kiukweli nashukuru sana.
Usijali. Baada ya kusema yoyote, naona nafsi yangu sasa itakaa kwa amani na itaenda kutulia kwa amani. Naomba niwatakie maisha mema hapa duniani. Nawapenda sana.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa lini